Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumati lwahm wa tukrimuna binuri lfahm wa tuwaddihu lana ma ashkala hatta yufham. Innaka ta'lamu wa la na'lam, innaka anta allamu lghuyub. Rabbi yassir wa a'in ya karim bijahi Muhammadin nabiyil azim. Allahumma wasi' madarika uqulina lilfahmi anka ya akramal akramin. Allahumma wasi' madarika uqulina lilfahmi anka ya akramal akramin. Allahumma wasi' madarika uqulina lilfahmi anka ya akramal akramin. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Alhamdulillah, kalada katika Lailatu Thulatha ambayo tumeshinda leo ni Jumatatu, tuendelea na sira ya Mtume Muhammad pamoja na udhaifu wetu na unyonge wetu, na sisi siku zote twakiri kuwa hatuna chochote, hatuna ilmu, tuwezi kusoma ibara zikaeleweka, lakini pamoja na majongo tulionayo, darasa iliyopita tulisema sisi tumekaa kwa ajili ya kitu gani? Sisikii. Tumekaa kwa ajili ya kutafuta baraka ya Mtumi. Kwa hichi kikao ni kikao cha fungamana na Mtumi, na si adab na sio heshima iwe sisi tunakaa kwa ajili ya Mtumi na ikawa sisi hatuko hadhir. Yoyote mpendao umekaa na yeye, wasikia raha, wataladha kukaa na yeye, alaysa kadha. Labda wengine wapenda wachezaji, pale pazungumzwa mambo ya timu fulani, wachezaji fulani, lazima utaona una shuuru kubwa sana, mpaka saa ingine hizi malaika za kusimama kwa sababu ya wasikia shauku, sio? Lakini pamoja kwamba sisi tumesema hatumzungumzi mtume akaeleweka, hatuna ilmu ya kuwafahamisha watu mtume ni nani, lakini tunasema tunasoma sira ya mtume. Hilo kwangu mimi alfaqiru ila Allah yanitosha. Ikiwa twakaa kwa ajili ya Mtume Muhammad, usikae kwa ajili ya Yusuf, ajili kaa kwa ajili ya yule tulomkusudia, tukasema tunakaa kwa ajili yake yeye. Tunaelewana? Ikiwa unakaa kwa ajili ya Yusuf, faqidu shay'i la yu'tihi, sisi hatuna chochote, hatufahamu chochote, lakin nahnu jalasna huna liajli rasulillah, liajli dhalika taadab fi hadrati alhabibi almustafa. Ijlis wa kulluka tashawuqun wa kulluka nashatun, kana we una shauq, kana we una nishati, kwa sababu wamsikiliza Mtume. Tunaelewana lugha? La tajlis liajli Yusuf, ijlis liajli shakhsin yaqulu fi yaumi alqiyamati ummati ummati. Tafhamun ya ikhwan? Liajli dhalika ijlisu liajli rasulillah, la tajlisu liajli Yusuf liannahu la ya'rifu shay'a, liannahu la ya'rifu shay'a wa faqidu shay'i la yu'tihi kama qulna lakum dhalik. Lakini kaeni kwa adab na heshima kwa ajili ya nani ya ikhwan? Tayib.
Sisi tulisema katika darasa iliyopita, tukasema kuna mambo mawili muhimu sana yalifanyika katika uhai wa Sayyiduna Abdul Muttalib, ambayo ni babu yake mtume tu, huwa Muhammad ibn Abdullah. Na jambo la kwanza tukaeleza ilikuwa ni hafru bi'ri Zamzama. Madha? Ndiyo jambo la kwanza tuloieleza. Na jambo la pili ambayo leo ndiyo tumekusudia kueleza katika hadhara kama hii ni hadithul fili. Madha? Tukio la hili ni tukio ambalo inshallah tutaeleza. Asema wa amma hadithul fili, ama tukio la fahuwa hadithun adhimun, nayo ni tukio ambalo ni kubwa. Lam yahduth mithluhu fi tarikhi al-arabi, lam yahduth mithluhu madha, haijawahi kuzuka mfano wake katika tarehe la Waarabu. Tarehe ya Waarabu hakuna tukio ambalo ni kubwa limezuka katika tarehe ya Kiarabu. Wakana dalilan, na ilikuwa ni dalili ala dhuhuri hadithin akbara, juu ya kudhihiri tukio ambalo ni kubwa zaidi. Wa ala anna Allah ta'ala yuridu bil arabi khaira, na hii yaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awatakia Waarabu kitu gani? Khairi. Wa anna lilka'bati sha'nan laysa lighairiha min buyuti dunya, na kuwa hakika kwa hii Alkaaba inayo sha'nan, ina mambo makubwa, laysa lighairiha min buyuti dunya, hakuna majumba aina yoyote iliyoko katika dunia kama hii ambayo ina mambo makubwa kama Alkaaba. Kama madha wa marakiz alibadati, na hakuna kituo cha ibada ambacho vituo kama hivyo vina khairi na ina mambo makubwa kama Alkaaba. Sehemu inayoabudiwa ni nyingi, minha alkanais, alaysa kadha, lakini hakuna nyumba ambayo ni kubwa katika sehemu inayoabudiwa na ina sharafu mbele ya Allah kama Alkaaba. Kwa pamoja jamaa, walillahi ala nnasi hijjul baiti inna awwala baitin udi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Wa kana min khabari hadha alhadithi, na ilikuwa miongoni mwa habari ya hili tukio, anna Abrahata al-Ashrama, kwamba huyo Abraha amilun Najashi, mfanyikazi wa nani? Ala al-Yamani, juu ya nini? Yaman. Bana, alijenga bisanaa, hapo Sanaa ambayo ni Yaman, kanisatan adhimatan, kanisa kubwa alojenga ni mfalme anaitwa Abraha. Man ya ikhwan? Na mji wa Yaman ilikuwa chini ya utawala wa mji au nchi ya Habasha, Ethiopia. Yani Yaman ilikuwa chini ya Ethiopia. Tuko pamoja? Sasa An-Najashi alimtoa mtu anaitwa Abraha, akamwambia wewe nenda usimame katika mji wa Yaman niyabatan anni, akawa ndo balozi wake katika mji wa Yaman. Sawa? Sasa alipofika hapo Yaman, nani? Abraha akajenga kanisa ambalo ni kubwa, lam yura mithluha fi zamaniha bishai'in min al-ardi, haijawahi kuonekana kanisa ambayo ni kubwa zaidi katika zama kama ile katika ardhi ya Mola, kama kanisa ambayo ameijenga mtu anaitwa Abraha, ambao kwamba huyu alikuwa ni mfalme aliyoko Yaman, na yeye ni mfanyikazi wa nani?
An-Najashi. Alaysa kadha jamaa? Yani hii kanisa ilikuwa haina mfano, ndo maana yake. Samaha, ameita kanisa kama ile jina lake Alqullaisa. Madha ndio jina la hilo kanisa. Thumma kataba ila Najashi, kisha akaandika barua kupeleka kwa An-Najashi ambao ndio mfalme wake, Abraha yuko chini yake. Sikiliza ili barua ambayo ameipeleka Abraha kumpelekea mfalme wake ambayo yuko Ethiopia, anaitwa nani? Tumesema barua aloandika ni barua gani? Akamwambia, inni qad banaitu laka ayuha almaliku kanisatan lam yura mithluha limalikin kana qablaka. Inni, hakika yangu mimi, Abraha anasema, qad banaitu laka ayuha almaliku kanisatan, hakika nimekujengea wewe ewe mfalme kanisa, lam yubna mithluha limalikin kana qablaka, haijawahi kujengewa au hakujengewa mfalme yoyote aliyokuwa kabla yako kanisa kama hili ambayo mimi nimekujengea. Hakuna mfalme yoyote aliyokutangulia aliojengewa kanisa kama hii ambayo kwamba mimi nimekujengea. Hata wale waliokutangulia hawajapata kanisa kama hili. Ni pamoja sawa jamaa? Hakutosheka hapo, akamwambia walastu bimuntahin hatta asrifa ilaiha hajja alarabi. Walastu bimuntahin, na sitokuwa ni mwenye kukoma mimi kulijenga hili kanisa na kuiboresha. Kila siku niko fi tajdidi hadhihi alkanisa, sawa. Kila siku niko katika kurembesha hii kanisa, sitokoma kabisa. Hatta ashrifa ilaiha hajja alarabi, mpaka niipondoe kwenye hii kanisa hija ya Waarabu. Manake nini? Waarabu walikuwa wakihiji kwenye Alkaaba, wakihiji kwenye, bimaana Uislamu haukuweka ibada ya hija. Uislamu ilifaradhia ibada ya hija. Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakihiji, nifanya nini? Wakihiji. Kwa pamoja sisi. Sasa yeye amwambia huyu mfalme wake ambao kwamba ni An-Najashi, sawa na An-Najashi huyu kila anotawali sehemu ya Habasha huwa anapewa jina kama hili. Tuko pamoja sisi? Akamwambia lengo langu, angalia uadui, lengo la mimi kujenga hili kanisa, nataka Waarabu waache Al-Kaaba wafanye hija zao katika hili kanisa ambayo mimi nimekujengea. Tuko pamoja jamaa? Falamma tahaddathat al-arabu bikitabi Abrahata dhalika ila an-Najashi, walipozungumza Waarabu kwa hii barua ambayo ameandika Abraha kumpelekea nani? Najashi. Samia rajulun min Kinanata, alisikia mtu mmoja katika kabila la Kinana ambayo kwamba ni Waarabu. Faazza alaihi al-amru, jambo likawa ni nzito kwake. Jambo gani liliokuwa nzito? Kwamba huyu amejenga kanisa, lengo na shabaha ni Waarabu wawache kuhiji Alkaaba waje kwenye kanisa ambayo Abraha amemjengea nani jamaa? Lengo Waarabu wasiende Alkaaba, wasiende Makka kuhiji nini? Alkaaba. Faazza alaihi alamru, jambo likawa nzito. Vipi sisi tuache Alkaaba? Wa huwa min alarabi alladhina, na yeye ni miongoni mwa wale Waarabu ambao kwamba radau bilibani hubbi alkaabati, wamesonda maziwa ya kupenda Alkaaba, wa taadhimiha, na wamesonda kuitukuza Alkaaba. Mafhumu jamaa? Yani wana yule uliopata maziwa yake wampenda daraja ya mwisho, alaysa kadha, nayo si mwingine ni mamako aliyokulea, na wao wamekulia na mapenzi ya kupenda Alkaaba na kutukuza Alkaaba. Sawa? La yaadiluna biha baitan, hawaoni kama kuna nyumba ambayo ni badali ya Alkaaba, wala yarauna anha badila, wala hawaoni kwamba kuna nyumba ambayo itasimama badalan anil kaabati, badalan. Fakharaja, sikiliza huyu jamaa sasa, aliposikia hivyo akatoka, hata ata alkanisata, mpaka akaijia ile kanisa ambayo limejengwa shekhe na nini hizi tiles marumaru zimerembeshwa, kaja mpaka kwenye Alkaaba. Fadakhalaha laila, akaingia kwenye ile Alkaaba wakati wa usiku, kaona akaangalia watu wamelala usiku, yeye akaja usiku kwenye ile Alkaaba, nini kanisa. Falatakha qiblataha bil'adhrati, akalichafua ile kibla ya ile Alkaaba bil'adhrati, kwa kinyesi. Akaenda akafanya haja yake kubwa Sheikh, vizuri kabisa. Kisha baada ya kufanya haja yake kubwa katika ile kanisa, alichukua pia akazipaka paka kwenye ukuta wake. Hiyo ndo nini alivyofanya vitimbi. Wajamaa jiafan faalqaha fiha, na akakusanya mizoga sehemu tofauti tofauti, akaenda akatupa kwenye ile nini kanisa. Tuko pamoja jamaa? Faghadiba inda dhalika Abrahatu, Abraha hapo akakasirika, hii nyumba nimejenga na pesa zote hizo, leo mtu anakuja anakunya hapo ndani, anakusanya mizoga anaweka hapo ndani. Akakasirika. Wahalafa, na akaapa, la yasiranna ila albaiti, atakwenda kwenye Alkaaba, hatta yahdima, lengo na shabaha aivunje ile Alkaaba. Sawa jamaa, lengo na shabaha aende kwenye Alkaaba afanye nini? Avunje. Thumma sara bijaishin adhimin, akaenda na jeshi kubwa kwenye Alkaaba. Sasa aenda kuvunja Alkaaba. Wa kharaja bitis'ati fialatin, akatoka na ndovu 9 au 13 filan, au ndovu 13. Sawa jamaa? Naam. Wakhtara linafsihi, na akachagua kwa ajili ya nafsi yake, filan min akbari lfialati, yule ndovu ambayo kwamba ni mkubwa katika hawa ndovu ambao kwamba tumesema ni 13, si ndio? Akamchagua mkubwa wao kabisa, akampanda yeye Abraha. Wa kana ismuhu Mahmuda, na ule ndovu ulikuwa jina lake anaitwa Mahmud. Anaitwa nani? Lakin laysa hadha Mahmud la yakhruju min Burratana. Wasami'at bidhalika al-arabu, wasami'at bidhalika al-arabu, wakasikia kwa hilo Waarabu. Waarabu wakasikia kwamba Abraha sasa ametoka kwenye mji wa Yaman ambao ni Sanaa, anakwenda kwenye Alkaaba kulivunja. Fanazala alaihim kasaiqati, hilo jambo likawashukia kama adhabu. Vipi huyu anakwenda kuvunja nyumba yetu ya ibada? Sawa jamaa. Wa a'dhamuhu, na wakalitukuza hilo jambo, wakalifanya ni jambo kubwa. Waraau jihadahu haqqan alaihim, na wakaliona kupigania Alkaaba ni jihadi haswa, wakasema lazima sisi tufe hapa. Hina sami'u, pale waliposikia, biannahu yuridu hadma alkaabati baita Allahi alharami, pale waliposikia kwamba ye ataka kuvunja Alkaaba ambayo ni nyumba ya Allah alharam iliyokuwa nini tukufu. Fakharaja ilayhi rajulun, akatoka kwake yeye mtu. Wa kana min ashrafi ahli alyamani, na alikuwa ni miongoni mwa wale watukufu wa watu wa Yaman, wa mulukihim, na ni miongoni mwa wafalme wao. Yuqalu lahu dhu nafarin, huyu mtu jina lake anaitwa Dhu Nafar. Man fadaa qauma, akaita watu wake. Waman ajabahu, na yule alomjibu yeye, min sairi alarabi, kutokamana na mabaki wa Arabu, ila harbi Abrahata, mpaka kwenda kumpiga vita Abraha. Akawaita watu wake na baadhi ya Waarabu wengine, jamaa, tusimameni sisi tuweze kuahami Alkaaba isivunjwe na huyo Abraha. Tuko pamoja jamaa? Kisha wanasema wa jihadihi an baitillahi alharam, na kumpiga jihadi, yani kupigana jihadi kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, wama yuridu min hadmi, na yale wanaotaka kuivunja, wa ikhrabihi, na kuifanya gofu. Thumma arada lahu faqatalahu, huyu Dhu Nafarin akajitokeza kwa Abraha, faqatalahu, akapigana vita na yeye. Fahuzima Dhu Nafarin, fahuzima, akafanywa nini? Akashindwa huyu Dhu Nafar wa ashabuhu, na watu wake wale waliotoka na yeye. Wa ukhidha lahu Dhu Nafarin, na Dhu Nafarin akachukuliwa akapelekwa kwa huyu Abraha. Fautiya bihi asiran, akaletwa na yeye ni mtekwa, ametekwa.
Falamma arada Abrahatu qatla, Abraha alipotaka kumuua mtu anaitwa Dhu Nafari. Jamaa, tuko pamoja sisi? Aha, alipotaka kumuua, qala lahu Dhu Nafarin, Dhu Nafari akamwambia, ayuha almaliku, ewe mfalme, la taktulni, usiniue, fa innahu, hakika amri na shani, asa an yakuna baqai ma'aka khairan laka min qatli, huenda kule kubakia mimi na wewe ikawa ni khairi zaidi kuliko wewe kuniua. Afadhali ukinibakisha nikabaki na wewe, huenda ikawa hilo ni khairi zaidi kuliko wewe kuniua. Kwa pamoja jamaa. Fatarakahu min alqatli, akaacha kumuua. Wahabasahu indahu fi wathaqi, lakini akachukua chochote chenye kumfunga binadamu, iwe ni kamba, iwe ni chuma nini, akamfunga kwake pale, yani hakumuua lakini alimfunga. Tuko pamoja. Thumma madha Abrahatu ala wajhihi dhalika yuridu ma kharaja lahu. Abraha akaendelea na safari yake, kwa sababu malengo yake ilikuwa yeye ametoka kwenda kuvunja nini jamaa, akatoka kwa ile nia na kawa yuendelea sasa, hata idha kana bi ardhi Khath'amin, mpaka akafika katika ardhi ya Khath'am. Aradha lahu Nufail ibn Habib al-Khath'ami, akajitokeza tena mtu wa pili. Mtu wa kwanza alijitokeza kumpiga vita nani? Abraha asiweze kufika kwenye Alkaba, anaitwa nani? Lakini mtu wa pili anaitwa Nufail ibn Habib fi qabilatay Khath'ama Shaharan wa Nahisin, katika kabila mbili ambayo jina la kabila la kwanza ikiitwa Shaharan na kabila la pili ikiitwa Nahisin. Akajitokeza na hiyo kabila mbili. Waman tabi'ahu, na yule alomfuata yeye, min qabaili al-arabi, kutokamana na kabila la nini? Waarabu. Aha, asema faqatalahu, pia huyu Nufail ibn Habib akampiga vita huyu Abraha, fahazamahu Abrahatu. Abraha akafanya nini jamaa? Akamshinda. Mtu wa pili kushindwa. Mtu wa kwanza alioshindwa ni nani? Dhu Nafari. Na mtu wa pili kushindwa Nufail ibn Habib. Wa ukhidha lahu Nufail asira, na vile vile na huyu Nufail ibn Habib naye akachukuliwa ni mtekwa, akapelekwa kwa nani jamaa? Abraha. Fautiya bihi ila Abraha, akaetwa kwa Abraha. Falamma arada qatlah, alipotaka kumuua, qala lahu Nufail, Nufail alimwambia, ayuha almaliku la taqtulni, ewe mfalme usiniue, fa inni, hakika yangu mimi, daliluka, ni dalili wako, biardhi larabi, katika hizi ardhi ya Kiarabu. We hujui Maka, hizi njia za Kiarabu we hujui, lakini usiniue, lakini mimi ndo nitakuwa dalili wako. Dalili si wa jaula peke yake, kila anakupeleka huwa anaitwa dalili. Sawa jamaa? Akamwambia mimi nitakuwa dalili, nitakupeleka, lakini usiniue. Basi akamwambia wahatani yadaya laka ala qabilatay Khath'amin Shaharan wa Nahisin bisami wa taa, na hizi kabila mbili nilokuja nao pia sasa wako chini yako, ukitoa amri watatekeleza tu, lakini usiniue, na mimi nitakuwa dalili wako. Tumeelewana jamaa? Fakhalla sabila, akafaraghisha njia yake, yani bimaana hakumuua, lakini wakharaja bihi maahu yadulluhu, akatoka na yeye akawa yamjulisha, akawa sasa ndo dalili wake. Aliokuwa dalili ni nani jamaa? Nufail ibn Habib, alaysa kadha? Hatta idha marra bitaifi, mpaka alipopita hapo Taif, kharaja ilayhi Mas'ud ibn Mu'attib Athaqafi fi rijali min Thaqif. Sasa akajitokeza mtu anaitwa Mas'ud ibn Mu'attib Athaqafi, akajitokeza na kabila ambayo inaitwa Banu Thaqif. Kabila inaitwa nini? Na katika sira ya Arabi tumesoma sisi, na hata Mtume alipokwenda Taif alitafuta nusra kwa hii kabila, alaysa kadha? Na ndo kabila iliyokuwa walikuwa tuseme wabaya. Sasa Mas'ud ibn Mu'attib Athaqafi akajitokeza yeye na Bani Thaqif, waqala lahu, akamwambia mfalme kama huyu, ayuha almaliku, ewe mfalme, innama nahnu abiduka samiuna laka mutiun, hakika sisi ni watumwa wako. Angalia unafiku, wewe Mwarabu huyu amekuja hata Nasara haswa anakuvunja Alkaaba yako, wewe unasema kwamba sisi ni watumwa wako.
Samiuna laka, sisi ni wenye kukusikiliza. Mutiuna, ni wenye kukutii. Laisa indana laka khilafun, sisi hatuna khilafu na wewe. Sisi nini? Hatuna nini jamaa? Khilaf. Walaysa baituna hadha albayt alladhi turidu, wala hii nyumba ambayo wewe waitaka kuivunja sio nyumba yetu. Nyumba yetu sio hii ambayo wewe wataka kuivunja. Yaanuna Lata, wanakusudia Lata. Wa huwa baitun lakum bitaifi, nayo ni nyumba iliyoko Taif. Iliyoko nini? Kanu yuadhimunahu, walikuwa wakiitukuza. Nahwa ta'dhimi alkaabati, mfano wa kutukuza alkaaba. Mfano wa nini? Yani hiyo nyumba iko sehemu, iko Taif, hapo ndani kuna masanamu kina Lata na nini, na wao nyumba hiyo wanaitukuza kama Makureshi wanavyotukuza nini jamaa. Sasa akamwambia, we hujatoka kwa ajili ya hii nyumba yetu. Tuweni pamoja jamaa, we hujatoka kwa ajili ya nini? Wewe umetoka kwa ajili ya Alkaaba, umetoka kwa ajili ya inama turidu albayta alladhi bimakka, hakika wewe, hakika si lingine, wewe wataka nyumba iliyoko Makka ambayo ni Alkaaba. Wa nahnu, na sisi, nab'athu ma'aka man yadulluka alayhi, na sisi tutamtumiliza mtu ambaye atakujulisha, atakuwa dalili. Tayari dalili pia wako nayo hivyo hivyo, si ndio? Ambayo tumesema nani jamaa? Nufail ibn Habib alaysa kadha. Na sisi tutakupatia mtu ambaye atakujulisha njia. Fatajawaza anhum, akawapita, hakuwadhuru wale. Fabaathu ma'ahu rajulan, wakatuma pamoja na yeye, wakatumiliza pamoja na yeye mtu. Huwa huyo mtu anaitwa Abu Righalin, anaitwa Abu Righal, yadulluhu ala tariqi, akimjulisha yeye juu ya njia, ila Makkata, mpaka Makka. Fakharaja Abrahatu, akatoka nani jamaa? Wa ma'ahu dalilu, pamoja na yeye nani? Dalili. Hatta anzalahu almughammasa, mpaka akamshusha sehemu inaitwa Almughammas. Almughammas, ulama wanasema katika tafsiri, mawdhi'un qurba Makkata, ni sehemu iliyoko karibu na nini jamaa? Fi tariqi Taifi, katika njia ya nini? Angalia hiyo hayo maneno, Mu'jamul Buldan. Tayib, wa hunaka, na hapo sasa sehemu inaitwa Almughammas. Tuko pamoja jamaa? Amara Abrahatu, aliamrisha Abraha ashabahu, watu wake, ala naami nnasi, juu ya ala naami nnasi, juu ya wanyama ya watu, bilgharat, yani akawaamrisha washambulie, ala naami nnasi, juu ya wanyama wa watu, juu ya wanyama nini? Watu. Mimi wajua, nikiangalia watu, kuna watu hawako hadhir, tafadhalini tusikosane. Haya, wala si mzungu mimi. Tayib, akamwambia sasa sisi tumefika karibu na mji wa Maka. Kwanza kabla ya kuingia, shambulieni wanyama walioko karibu na Maka, kwa sababu kawaida wanyama wanatolewa nje kwa ajili ya kulishwa, alaysa kadha. Sasa kwanza sisi tuwashambulie wanyama watu wa Maka. Fabaatha rajulan min alhabashati, akamtuma mtu kutokamana na Habasha, yuqalu lahu, anaitwa mtu kama ule Al-Aswad ibn Maqsud, anaitwa nani? Ala khailillah, juu ya jeshi wake, hata ntahat ila Makkata, mpaka wakakoma wapi? Ikawa jeshi kama ile na farasi na nini, wakakoma Makka, wakafika kwenye Makka. Fasaqa ilaihi amwala Quraish, huyu mtu anaitwa Al-Aswad ibn Maqsudin akasuta wanyama wa Quraishi akampelekea Abraha. Alimpelekea nani? Abraha. Fa asaba wa ghairahum, na wanyama wengine wasiokuwa ya Makureshi. Fa asaba mi'atay ba'iri li Abdul Muttalib bin Hashim jaddi nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu aliotumwa vile vile aliwachukua ngamia 200 ya Abdul Muttalib ambao ni babu yake Mtume Muhammad. Akasuta ngamia wangapi jamaa? Tuweni pamoja na huyo ngamia za kina nani? Ya nani? Ya Abdul Muttalib, alaysa kadha. Wa huwa yauma idhin kabiru Quraishin wa sayyiduha, na yeye siku ile Sayyiduna Abdul Muttalib ndo mkubwa katika Makureshi na ndo bwana wa Kikureshi. Fahammat Quraishun, wakaingiwa na hamu Makureshi, wa Kinanatu na Kinana, wa Hudhailun na Hudhail, wa man kana bidhalika alharami biqitalihi, na walioko katika haram sehemu kama ile ya Makka, Wakataka kumpiga vita nani jamaa? Abraha, si ndio? Si ndio wanaochukua wanyama wao. Thumma arafu, kisha wakajua baada ya kwamba waliingiwa na hamu tu kumpiga vita. Thumma arafu, kisha wakajua annahum la taqata lahum bihi, kwamba wao hawana nguvu ya kupigana na huyu, hawana nguvu. Fataraku dhalika, hilo hamu waliolitia kwamba wapigane na nani jamaa? Abraha, wakaacha. Sasa ni mtu wa kwanza huyu aliotumwa, nayo watu tumesema anaitwa Al-Aswad ibn Maksudi. Lengo na shabaha yeye ni kusuta wanyama apeleke kwa nani? Abraha. Wabaatha Abrahatu, akatuma Abraha Hunatata Alhimyariya. Huyu Hunata Alhimyariya ambao ni mtu wa pili huyu alitumwa ila Makkata, kwenda wapi? Makka. Waqala lahu, na akamwambia sal an sayyidi ahli hadha albaladi wa sharifiha, nenda kaulize katika huu mji bwana wao ni nani, mtukufu wao ni nani, rais wao ni nani. Tuko pamoja jamaa? Thumma qul lahu, kisha ukishamjua ni fulani, inna almalika yaqulu laka, hakika mfalme anakwambia, inni lam ati liharbikum, hakika mimi sijakuja kuwapiga vita nyinyi, innama jitu lihadmi hadha albayt, hakika nimekuja kwa ajili ya kuwapiga kuvunja hii nini Alkaaba. Fa in lam ta'ridu lana dunahu biharbi, ikiwa nyinyi hamtojitokeza kutupiga vita sisi, yeye hu mfalme sasa anasema fala hajata li fi dimaikum, mimi sina haja na damu zenu. Sawa, mimi sijakuja kupigana na nyinyi, mimi nimekuja kwa ajili ya nini jamaa? Kuvunja nini? Alkaaba. Tayib, kisha akamwambia fa in huwa lam yurid harbi fatini bihi. Kisha akamwambia ukishajua katika Makureshi bwana wao ni nani, kama kweli umempata hataki kunipiga vita, basi mshike uje nao kwangu, kwa sababu hapo bado hawajaingia katika mji wa Makka. Sawa, lakini wako karibu na nini? Mji wa Makka. Aha. Falamma dakhala Hunatatu Makkata, alipoingia huyu Hunata katika mji wa Makka, wajtamaa bi Abdul Malik bi Abdul Muttalib, na akakusanyika pamoja na nani? Bimaana wakakutana na Abdul Muttalib. Akhbarahu bima amara bihi Abrahatu, akampa habari ile habari aliotoa Abraha kwamba yeye hakuja kuwapiga vita, yeye amekuja kuvunja nini jamaa? Akampa habari. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alimwambia, wallahi ma nuridu harba, sisi pia hatutaki kumpiga vita yeye. Habari ishafika kwamba huyo anakuja kuvunja Alkaaba, na sisi pia hatuna haja kumpiga nini jamaa. Wama lana bidhalika min taqati, na hata tukitaka sisi hatuna nguvu ya kumpiga vita huyu, hatuna nguvu ya nini? Waarabu hawajawahi kuona kabisa mtu kuna kitu kinachoitwa alfil, wao jua farasi, ngamia tu. Leo huyu anakuja na ndovu, Sheikh, ndo mara ya kwanza kuona kabisa. Sasa waweza kumpiga vita kweli huyo? Labda tuwe na ndovu hapa ndo munielewe. Aha. Kaambia hadha baitullahi alharam, hadha baitullahi, na hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo tukufu, wa baitu khalilihi Ibrahim alayhi salam, na ni nyumba wa bui wake ambayo kwamba ni nani? Ibrahim. Fa in yamna'uhu, ikiwa yeye hatoiami, bimaana hatoizuia, fahuwa baituhu wa haramu, ni nyumba yake na ni haramu yake, ni sehemu yake yenye utukufu. Sawa. Wa in yukhalli bainahu wa bainah, na ikiwa Mungu atafaraghisha baina ya nani Abraha na hii nyumba, fa wallahi ma indana daf'un anhu, wallahi sisi hatuna nguvu ya kuweza kutetea Alkaaba isivunjwe, hatuna nguvu ya kuihami Alkaaba. Tuko pamoja sisi? Tayib. Faqala Hunatatu, Hunata akamwambia sasa Abdul Muttalib, si ashajua nia yake, nia kwamba hawezi, yani hawezi kupigana na Abraha. Akamwambia fantaliq ma'i ilayhi, sasa hebu ondoka na mimi twende kwa Abraha. Abraha bado hajafika Makka jamaa, lakini tumesema yuko karibu, si ndio? Sehemu inaitwa Al-Mughammas, tusisahau. Tayib, fantalaqa Maahu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akaondoka na mtu anaitwa nani jamaa? Hunatatu Alhimyariya, sio? Akaondoka na yeye. Wa maahu ba'du banihi, na Sayyidina Abdul Muttalib alikuwa na pamoja na baadhi ya watoto wake. Na juzi tumesema alikuwa na watoto 10 wanaume na wasichana tukasema ni 6, si ndio? Lakini mmoja yani mkubwa katika hawa watoto tumesema nani jamaa? Al-Harith ibn Abdil. Hatta ata al-askara, mpaka akaingia jeshi kama ile ya Abraha na sehemu ambayo umekusanya wale jeshi kama ile. Fasaala an dhi nafarin, Abdul Muttalib akamuuliza mtu anaitwa Dhi Nafar. Sawa? Na tusisahau Dhi Nafar ni nani? Tumesema ni yule mtu wa kwanza aliotaka kupigana na akapigana na lakini akashindwa. Mtu wa pili tumesema nani sisi? Nufail ibn Habib, alaysa kadha? Tusisahau, yani tuwe ni hadhir. Abdul Muttalib akamuuliza Dhi Nafar, wa kana lahu sadiqan, alikuwa rafiki yake. Hatta dakhala alayhi, mpaka akaingia juu ya nani huyu Dhi Nafar, wa huwa fi mahbasi, na yeye yuko katika sehemu yake aliyofungwa. Dhi Nafar amefungwa, Abdul Muttalib akaja pale. Faqala lah, Abdul Muttalib akamwambia, ya dha nafarin, ewe dha nafar, hal indaka min ghanain fima nazala bina, je, unayo chochote ya kuweza kutusaidia katika haya yaliyotupata yaliyotushukia sisi? Wanyama wetu wamechukuliwa, huyu ataka kuvunja Alkaaba, utatusaidia nini wewe? Na alikuwa rafiki yake, sawa, utatusaidia nini? Sikiliza maneno haya. Akamwambia, faqala lahu dhu nafari, Dhu Nafar akamwambia, wama ghanau rajulin asirin biyadai malikin yantadhiru an yaktulahu ghuduwan au ashiya. Huyu mtu atakusaidia nini? Mwenyewe amefungwa, yuko kwenye mkono wa huyu mfalme, kisha huyu mtu asubiri ima auawe asubuhi au jioni, atakusaidia nini? Ye mwenyewe amefungwa kwanza, si ndio jamaa? Kisha la pili, ima atauawa asubuhi au jioni, atakusaidia nini sasa? Aha, ma indi ghanaun fi shay'in mimma nazala bika shekh, sina usaidizi wote katika haya aliyokushukia. Ngamia zako sijui 200 kuchukuliwa, huwa ataka kuvunja Alkaaba, mwenyewe hapa nimefungwa, na ngoja tu siku zangu zimalizike nikatwe kichwa. Lakini akamwambia illa anna Unaisan saiqa alfili sadiqun li, isipokuwa kuna mtu anaitwa Unais. Anaitwa nani? Unais. Huyu rafiki yangu, na huyu hawa ndovu tumesema wako ngapi jamaa? 13, si ndio? Yeye ndo mwenye kuwasuta, yeye ndo mwenye kuwapeleka, ila mimi niko na huyu ambaye kwamba yeye ni rafiki yangu. Wasaursilu ilaihi fausihi bika, nitatumana mtu ni kisha nimuhusie yeye kuhusu wewe, nimwambie bwana huyu Abdul Muttalib ni kadha na kadha na kadha na kadha, kwa sababu kidogo Unaisi yeye mashallah paka ameaminiwa, amepewa hizi ndovu, kidogo ni mtu mkubwa. Sawa jamaa, hilo labda niweze kufanya, lakini wa udhimu alaihi haqqaka, na nitakuza haki yako, nitasema huyu ni mtu mkubwa. Wa as'aluhu, nina nitamuomba yeye ayastaadhina laka ala almaliki, akutakie idhini ili uweze kupambana au kuonana na mtu anaitwa Abraha. Sawa, pia nitamuomba akuombee ruksa. Wajua sio kila, yani wewe ukitaka kumuona sahi rahisi utaenda kumuona tu, wacha ujinga Sheikh, kuna wasita lazima utazifuata, na utaenda siku za mwisho utagonga mambo hata usimuone. Lakini mimi niko na huyu ambaye kwamba rafiki yangu Unais, nitamuomba haswa akutakie idhini ili uweze kuonana na nani? Abraha. Sawa jamaa? Aha, kisha fatukallimuhu bima bada laka, wewe wakati ule utamzungumzisha Abraha kwa kile kilichokudhihirikia, kama utamuomba asivunje Alkaba ama utaomba ngamia zako ziregeshwe, hapo sasa ni wewe. Mi muhimu tu nifanye bidii, Unais akutakie idhini ya wewe kuonana na Abraha. Sawa jamaa? Aha. Kisha akamwambia wayashfau laka indahu bikhairin in qadira ala dhalik, akamwambia na akutakie shifa akiwa ameweza hilo. Faqala hasbi, Abdul Muttalib akasema hilo tayari pia nitosha, kwamba hiyo ni usaidizi mkubwa. Sawa jamaa. Aha. Fabaatha Nufay dhu nafarin, Akatumana huyu Dhu Nafar ila Unais, kwa nani? Faqala lah, akamwambia inna Abdul Muttalibi sayyidu Quraish, hakika Abdul Muttalib ni bwana wa nini? Wa sahibu iri Makkata, na huyu ndio mwenye msafara wote wa Makka, watu wakitoka wapi wanashukia kwake, na hakuna safari yoyote itaandaliwa itoke Makka iende sehemu fulani ila itafungwa kwake nyumbani. Tuko pamoja jamaa? Huyu yutimu nnas, alisha watu, walhusha fi ruusi ljibali, na awalisha hata wanyama na ndege katika vichwa majabali. Tuko pamoja? Waqad asaba lahu lmaliku miatai ba'irin, na huyu mfalme amemchukulia ngamia 200. Tuko pamoja? Fastadhin lahu alayhi, mtakie idhini ili apatane na huyu mfalme. Wanfa'hu indahu bimastata'ta, na uweze kumnufaisha mbele ya huyu mfalme. Sasa idhini ashaombewa. Dukhulu Abdul Muttalib ala Abrahata alhabashi. Sasa Sayyidina Abdul Muttalib anaingia kwa nani jamaa? Ha? Tumechoka sisi eh? Haya. Fafaala Unais, akafanya nani? Unais. Wa adhina Abrahatu li Abdul Muttalib, na Abraha akampa idhini Abdul Muttalib bidukhuli alayhi, ili aingie katika ile sehemu aliyoko hema. Unajua hata watu wakisafiri wakishuka wanashuka na hema zao, na hii itajulikana, hii ni hema ya mfalme, hii ni hema ya mtu wa kawaida, wa hakadha. Wakana Abdul Muttalib awsama nnasi, na Abdul Muttalib alikuwa ni mzuri zaidi ya watu, wa ajmalahum, na alikuwa na jamali zaidi kushinda watu, wa a'dhamahum, alikuwa ni mkubwa zaidi ya watu. Falamma raahu Abrahatu, Abraha alipomwona Abdul Muttalib ajalla, alimtukuza, akamuona mtu mkubwa. Sawa jamaa, nifanya nini? Wa a'dhama, na akafanya mkubwa, wa akramahu, na akamkirimu, an yujlisa tahtahu, kumkalisha Abdul Muttalib chini yake. Lakini wakariha an tarahu alhabashatu yajlisu ma'ahu ala sariri mulkihi, lakini Abraha akaona Abdul Muttalib ni mkubwa. Sasa kitu alichokifanya akamwambia kaa hapa chini, kisha akashuka yeye pia na akakaa na Abdul Muttalib chini, akachukia asimkalishe kwenye ile kiti chake cha ufalme. Kwa nini? Ili mahabasha wasije wakaona mbona mfalme amemweka Abdul Muttalib na yeye akajiweka yani bimana wakawa sawasawa katika ile kiti ya ufalme. Sawa jamaa, tuko pamoja sisi eh? Fa sasa anasema fanazala Abrahatu an saririhi, Abraha akashuka na ile kitanda yake ya ufalme. Fajalasa ala bisatihi, akakaa juu ya busati wake. Wa ajlasahu ma'ahu alayhi ila jambihi, na Abdul Muttalib pia akamkalisha ubavuni mwake, lakini ile kiti cha ufalme alishuka. Sawa, manake mimi nitakaa vipi kwenye kiti cha ufalme na huyu amekaa chini? Alimtukuza. Na vipi pia nitakaa na huyu mimi, huyu halifiki pia kidaraja. Umeelewana kimantiki jamaa? Kama akafanya hivyo. Thumma qala li tarjumanihi, kisha akamwambia ule mwenye kufasiri maneno, huyo si Mwarabu, ni Mnasara haswa, hata lugha hawaelewani. Lakini kuna mtu akija hapa sijui Kizungu, kuna watu wanatafsiri Kizungu, si ndio? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qul lahu hajatak, akamwambia sasa, mwambie aseme haja yake, ataka nini huyu Abdul Muttalib? Faqala lahu dhalika tarjamanu, ule tarjaman akamwambia vile alivyomwambia Abraha. Faqala hajati an yuradda alayya almaliku mi'atay au naam, an yarudda alayya almaliku mi'atay ba'irin asabaha li, haja yangu ni aniregeshe zile ngamia zangu alionichukulia 200, ndio haja yangu mimi. Tuko pamoja jamaa? Ndio nini haja yangu? Naona tumechoka sana, tumsalieni Mtume. Falamma qala lahu dhalik, alipomwambia hivyo ule aliotafsiri maneno kwamba huyo ataka ngamia zake 200 umregeshe. Qala Abrahatu litarjumanihi, Abraha akamwambia yule mwenye kufasiri maneno, kullahu, mwambie qad kunta a'jabtani hina raaituka, hakika wewe umenishangaza na umenisajabisha pale nilipokuona. Nilipofanya nini? Thumma qad zahidtu fika hina kallamtani, kisha sasa nimekupa nyongo ulipoanza kunizungumzisha tu. Nilipokuona nimekuona mtu mkubwa, lakini ulipoanza kuzungumza tu nikajua wewe ni mdogo wewe. Unajua saa nyingine unaweza kuja Akaja mtu amevaa nguo mashallah, amefunga na kilemba, kumbe ni debe tu, hakuna kitu. Labda ni mimi, labda ni wewe. Sawa jamaa. Siku moja amekuja Alimamu Shafi, alikuwa ni mgonjwa mashallah, anaumwa na mguu, na si adab shekhe kunyosha mguu mbele ya wanafunzi akanini akasomesha, si adab, lakini alikuwa anaumwa akanyosha mguu, fanya nini? Akaja mtu kilemba, shekhe amevaa na haia zake, haia yake mzuri, basi akajikhalifisha akakunja ule mguu, aona shekhe mkubwa nitanyosha vipi mbele yake? Na ule alikuja akakaa kwenye hadhara yake, sawa. Akawa amekuja kumuuliza Imamu Shafii, Imam, mata sayuftiru saimu, aliofunga atafuturu lini? Akaambia jua likizama. Yule akamwambia, je, isipozama tutafanyaje? Imamu Shafi akamwambia, kwanza ngoja ninyoshe mguu. Yaani mimi nimekuja hapa nikaona mtu rajulun bimaana alkalima auliza jua lisipozama tutafanya nini? La ilaha illa Allah, labda kiyama hiyo jua haitozama. Tumeelewana jamaa? Akamwambia qad kunta ajabtani hina raaituka, umenistajabisha pale nilipokuona. Thumma qad zahidtu fika hina kallamtani, kisha nikakupa nyongo pale uliponizungumzisha. Akamwambia atukallimuni fi mi'atay ba'irin asabtuha laka wa tatruku baitan huwa dinuka wa dinu abaik, wewe wanizungumzisha kuhusu ngamia 200 na mimi nimekuja nataka kuvunja Alkaaba, na Alkaaba hii Alkaaba ambayo nataka kuivunja ndo dini yako na ndo dini ya wazee wako. Sawa jamaa, qad ji'tu lihadmihi, nimekuja kwa ajili ya kuivunja. La tukallimuni fihi, unizungumzishi kuhusu Alkaaba, wewe wanizungumzisha kuhusu ngamia zako 200, na hii Alkaaba ndo nyumba walioitukuza wazee wako na wewe pia. Sawa jamaa. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia inni ana rabbul ibli, mimi ndo mwenye hizi ngamia, mimi ndo nini? Wa inna lilbaiti rabban sayamna'uhu, na hii Alkaaba pia inayo mwenyewe ambao ataihami. Mwenyewe ni nani? Allah jalla jalalu. Tuko pamoja jamaa. Faqala Abrahatu ma kana liyamtani'a minni, akamwambia hawezi kunizuia huyo mtu wako mwenyewe Alkaaba hawezi kuzuia. Qala anta wa dhak. Abdul Muttalib akamwambia basi wewe na hilo nenda kafanye wewe, si umesema huwezi, mtu hawezi kukuzuia, nenda kafanye. Faamara Abrahatu an yuradda ibilu Abdul Muttalib ilayhi. Abraha akatoa amri Abdul Muttalib arejeshewe nini jamaa? Kisha thumma rajaa ila Quraish, Abdul Muttalib akarudi kwa watu gani? Kwa Makureshi. Kisha thumma qama Abdul Muttalib, kisha akasimama Abdul Muttalib. Tueni pamoja jamaa. Yad'u Allah, anamwomba nani? Wayastansiruhu, na akimtaka nusra nani? Allah. Wa huwa akhidhun bihalaqati babi alkaabati, na yeye fil hali ameshika ile kikuku cha Alkaaba, mlango wa Alkaaba, anamwomba nani? Na maneno aliyoitoa akasema, lahumma innal mar'a yamna'u rahlahu famna rihalaka la yaghlibanna salibuhum wa mahaluhum ghadaw mahalaka in kunta tarikahum wa qiblatana fa amru ma bada laka. Amwambia lahumma, bimaana asli yake Allahumma, ewe Mola, innal mar'a, hakika mtu, yamna'u rahlahu, kila mmoja anazuia kipando chake, kila mmoja anazuia kitu chake, si ndio? Uko tayari kitu chako kiharibiwe? Kila mmoja azuia chake, si ndio? Famna rihalaka, basi na wewe ya Rabbi zuia chako. Mimi nishazuia tayari ngamia zangu tayari nishaziregesha ya Rabbi, na wewe zuia chako. Chake ni nini? Alkaaba, alaysa kadha? Kisha akamwambia la yaghlibanna salibuhum, asishinde msalaba wao, kwa sababu wale walikuwa ni manasara, katika kuja kwao wamebeba salaba. Sasa hawa waliobeba salaba wasishinde ya Rabbi, wa mahaluhum, na zile nguvu zao pia wasishinde, ghadau mahalaka, ambao wao wamekuja na wameraukia nguvu zako.
Ya Rabbi, nguvu zao isishinde nguvu yako, bimaana kuwa walionayo isishinde kuwa ulionayo wewe ya Rabbi. Tuko pamoja? Kisha amwambia Mungu, in kunta tarikahum, ikiwa wewe ni mwenye kuacha hawa wakavunja Alkaaba, wa qiblatana, na nini kibla chetu, fa amru ma badalak, basi jambo lilokudhihirikia wewe ndo wafanya vile unavyotaka, lakini ya Rabbi wasishinde hawa. Manake muomba nani jamaa? Wa ashara Abdul Muttalib ala qaumihi, twende haraka haraka, akashiria Abdul Muttalib kwa watu wake, bitafarruki, kwa kufarikiana, fi shiabi, katika zile njia za majabali, wataharuzi fi ruusi ljibali, na kujikinga katika vichwa vya majabali. Bimaana akaambia tokeni katika mji, tokeni katika majumba, mwende kwenye majabali mjikinge huko, takhawufan alaihim, hali ya kuwachelea juu yao, mimma arrat aljeshi, kutokamana na ile nguvu la jeshi, kwa sababu tumesema jamaa hapa ndovu ni wangapi? 300, si ndio? Liannahu, hakika ya Abdul Muttalib raa, aliona an la taqata lahum bi Abrahata, kwamba wao hawana nguvu ya kupambana na nani, wa junudihi, na nini majeshi yake. Wa inna lilbaiti rabban sayahmihi, na hakika Alkaba inayo mwenyewe ambao ataihami. Nani mwenye kuihami? Tuweni pamoja hapa sasa. Watahayyaa Abrahatu lidukhuli Makkata, akajiandaa sasa Abraha kuingia katika nini, wa abaa jaisha, na akaipanga nini, wahayyaa filahu, afwan, wahayyaa filahu, na akamwandaa ule ndovu wake kwa ajili ya kuingia nini. Falamma kana fi wadi Muhassirin baina Muzdalifata wa Mina, alipofika katika sehemu inaitwa Wadi Muhassirin iliyoko baina Muzdalifa na nini na Mina, barakal filu, barakal maana yake nini? Alipiga magoti ule ngamia wake. Walam yakum liyaqdama ila alkaabati, wala hakusimama kuelekea katika upande wa nini Alkaaba. Wayuqalu, na inanenwa, innahum, hakika wao, innahum, hakika wao, lamma wajjahu alfila, walipomwelekeza ule ngamia nini ndovu afwan, ila Makka, upande wa nini Makka, aqbala Nufail ibn Habib, ule Nufail ibn Habib ambaye ni mtu wa pili, si ndio? Akaelekea kwa ule, akaelekea hata kama ila jambi lfili. Sikiliza haya maneno, sikiliza vizuri, mpaka akaenda akasimama kwenye ubavu wa ule ndovu. Thumma akhadha biudhnihi, kisha akaja akasikia, akashika sikio yule ngamia. Faqala, akamwambia ubruk Mahmudu, piga magoti ewe Mahmudi, fa innaka fi baladi llahi lharam, hakika wewe uko katika mji wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Piga magoti hapa, usisonge mbele, sawa. Thumma arsala udhuna, kisha akaachilia sikio lake. Fabaraka filu, ule ndovu alifanya nini jamaa? Wa kharaja Nufailun yashtaddu hatta as'ada fil jabali, akatoka sasa, amejikaza yeye, amejikaza mpaka akaenda akapanda kwenye jabali. Wadharabu lfila, na wakampiga ule ndovu, liyaquma, ili apate kusimama. Faaba, akakataa kusimama, amepiga magoti pale pale, na jina tumesema anaitwa nani? Lakini hadha laysa min. Fadharabu ra'sahu liyaquma faaba, wakaja wakampiga kichwa chake pia akakataa kusimama. Fawajjahuhu, wakamwelekeza ule nini jamaa ndovu, rajian, hali ya kurudi ila Yaman, mpaka Yaman. Faqama yuharwilu, akasimama yuenda mbio ule nini. Wawajjahuhu ila Shami, na wakamwelekeza upande wa Sham, akasimama. Fafaala mithla dhalika, akasimama akafanya vile vile alivyofanya walipomwelekeza upande wa nini Sham. Wawajjahuhu ila almashriqi, wakamwelekeza upande wa nini Mashriq. Fafaala mithla dhalika, vile vile akafanya mfano kama ule ule, akasimama akaenda haraka. Wawajjahuhu ila Makkata, wakamwelekeza upande wa Makka. Fabaraka, alipiga magoti. Wakimwelekeza upande mwingine yuenda, upande mwingine yuenda, lakini upande wa Makka tu ndo hataki kwenda. Sawa jamaa? Mwenye Hamzia anasema idha aba alfilu ma ata sahibu alfili walam yanfai alhija wadhakau, asema pale alipokataa ngamia Na kile alichoijia yule mwenye ngamia ambao ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo alomfanya ule ngamia asiende, si ndio jamaa? Ilipokuwa hali kama ile, lam yanfa ilhija wadhakau, akili ya wale watu ile akili yao haikuwanufaisha, wala dhakaa, uwekevu waliokuwa nao pia haikuwanufaisha. Badili angalia jamaa, mtu ashaelekezwa huku, waona anasimama upande mwingine, anasimama huku tundo, hataki kwenda, watu wasijue hapo kuna kitu. Ingekuwa kweli watu akili zao zafanya kazi, wangeelewa hapa kuna mkono wa nani jamaa? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalize upande wa mwisho. Hawa watu waliadhibiwa, lakini waliadhibiwa namna gani? Usulu tairi al-ababil, kufika ndege tena al-ababil, jamaa kundi kwa makundi, wakaja ngamia wengi kutoka sehemu za bahari, wanakuja kwa wingi sana. Fabainama hum kadhalika, walipokuwa wako katika hali kama hiyo. Hali gani? Wakimwelekeza upande wa Yaman anakwenda, sio upande wa Sham anakwenda, upande wa Mashriq anakwenda, lakini wakimwelekeza upande wa Kaaba haendi. Walipokuwa katika hali kama ile, idh arsala Allahu ta'ala alaihim tayran ababil, ghafla Mwenyezi Mungu akawatumilizia juu yao tayran ababil, ndege kwa makundi, ndege makundi kwa makundi, si ndio? Min albahari, kutokamana na nini? Ma kulli ta'irin, pamoja na kila ndege alokuja, minha, miongoni mwa hao, thalathatu ahjari, kila ndege amebeba vijiwe vitatu. Tuko pamoja? Hajarun fi minqarihi, kuna jiwe la kwanza liko hapa kwenye mdomo wake, wa hajarani fi rijlaihi, na majiwe mawili yako hapa katika maguu yake. Yule ndege ana maguu mawili au moja? Jiwe moja liko hapa na mawili liko hapa, anatembea ule ngamia nini ndege. Sawa jamaa. Wa hajmu lhijarati, na hajmu ya ile jiwe bimaana kiasi chake, ka hajmi lhummusi au aladasi, ni kama mfano wa dengu. Ile jiwe moja mfano wake ni kama mfano wa dengu. Dengu si tunajua jamaa, si ni madogo, si ndio? Mfano wake ikawa kama hivyo. Ya salam, la yusibu minhum ahadan, haimpati miongoni mwao yoyote, illa sara, illa huwa yule aliyopatikana na hicho kijiwe, tataqattau a'dha'uhu wa yahliku, viungo vyake vakatika katika, wa yahliku, tena anaangamia pale pale, bimaana anakufa. Ukipatikana na ile kijiwe, shekhe, huna usalama hapo. Walaysa kulluhum asabat, lakini wote hawajapatikana na hizo vijiwe. Tuko pamoja jamaa? Wakharaju haribina, wakatoka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Yabtadiruna tariqa, wanafanya haraka kwenda kwenye ile njia, alladhi, ambayo kwamba minhu jau, wamekuja na hiyo njia. Kila mmoja atafuta njia, sehemu ya kukimbilia wapi. Wayasaluna an Nufail ibn Habib, yasaluna wanamuuliza yule Nufail ibn Habib, upi yule alipomwambia usiniue bwana, mimi nitakujulisha njia. Wakamuuliza sasa, liyadullahum ala tariqi, ili wapate kuwajulisha nini jamaa, njia ila Yaman, kwenda Yaman. Faqala Nufail hina raa ma anzala Allahu bihim min niqmati, Nufail akamwambia pale alipoona sasa Mungu hapa ameshusha adhabu, akamwambia aina almafarru wal ilahu talibu, aina almafarru, pa kukimbilia wapi? Na wakati Mungu akutaka, Mungu akutaka, utakimbilia wapi? Aina almafarru wal ilahu talibu, Mungu akutaka kweli uweze kumkimbia? Unajua Yusuf Omar akikutafuta aanza kukukosa, lakini Allah, la ilaha illa Allah, utakimbilia wapi na Mungu akutaka? Saa nyingine unaweza kukimbia sehemu fulani, kumbe huko ndo Mungu ataka ufe kule. Mwingine anasema mimi sitaki kufa Kenya bana, nataka kufa sawa, akutufa Tanzania, utakufa hapa hapa maadamu Mungu amekupangia. Akasema wal ashramu almaghlubu laysa alghalibu. Nasema huyu Abraha hatoshinda, mwenye kushinda ni nani jamaa? Allah subhanahu wa ta'ala. Sikileni sasa, twamaliza namna alivyokufa huyu nani Abraha. Asema halaku Abrahat al-Ashrami, kuangamia nani jamaa? Wa amma Abrahatu, amma nani? Fabaatha Allahu alayhi daa, Mwenyezi Mungu alimtumulizia yeye ugonjwa. Ugonjwa gani?
Tatasaqatu bisababihi anamilu, kwa sababu ya ule ugonjwa hizi vidole vyake zadondoka moja baada ya moja, inaondoka hichi kidole mara hii mara hii, na wako njiani hawajafika wapi jamaa? Yaman. Unmulatan unmula, kidole baada ya kidole. Walam yasil ila Sanaa, hakufikia katika mji wa sehemu ya Sanaa ambayo ni Yaman, illa wa huwa mithlu farkhi tairi, isipokuwa na yeye kama kifaranga ya yule ndege. Kifaranga shekh, sawa, si ndege, kifaranga wake yule. La ilaha illa Allah, amejibakia hivi tu shekh, subhanal malik. Wansadaa sadruhu min qalbi an qalbi, kifua chake katokamana na moyo wake, kifua sehemu ye mwenyewe iko hivi. Allahu akbar. Famata sharra mitatin, akafa kifo mbaya sana shekh. Simchezee Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Mola mwenyewe katika sura sote tunajua, na hatutaki kutafsiri kwa urefu. Anasema kumwambia Mtumi, alam tara, hela hukuona wewe, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya nani, bi ashabil, kwa watu gani? Wa ndovu. Alam yaj'al kaidahum, hela hakujalia vitimbi vyao, fi tadlilin, katika upotevu, yani bimaana haikuwafalia chochote. Sawa. Wa arsala alaihim, na akatumiliza juu yao taira, ndege, ababil, tena vikundi kwa vikundi, wanakuja hawa wanakuja hawa. Sawa. Aha, ikija inafanya nini? Tarmihim, inawaachilia wao, bihijaratin, nini, kwa mawe, si ndio? Min sijili, maana yake atinu lyabis, kutokamana na udongo uliokauka ndio wanatupiwa. Fajaalahum Allah, hebu sikilizeni hapa. Fajaalahum, Mungu akawajalia wale watu kaasfin maakulin, kama yale majani yaliyotafunwa, kama yale majani yalioliwa. Kwa pamoja sisi tumechunga, si ndio? Ule mbuzi anapotafuna yale majani akayatupa chini, yako vipi? Eh? Yule mtu akipatikana ule jiwe husagwa sagwa, shekh, kama yale majani tu, ile alala ile, akatafuna ule kisha akatupa, ili mnielewe zaidi. Yani watu wakafanywa hivi shekh, ukipatikana ile jiwe shekh, wewe unasagwa sagwa, unafanywa unga unga, labda jiwe moja tu. Huyo ndo nani? Fajaalahum kaasfin. Wewe pigana na mtu mwingine, lakini usipigane na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma radda Allahu ta'ala alhabashata an Makkata, aliporegesha Mwenyezi Mungu mahabasha wasiingie katika mji wa Makka, si ndio? Wa asabahum bima asabahum bihi min an-niqmati, na ikawapata yale mateso iliyowapata wao. A'dhamat al-arabu Quraisha, wale Waarabu wote wakautukuza Makureshi. Waqalu, wakasema, Waarabu ndio wanasema kuambia Makureshi, sawa jamaa, hum ahlullah, wao ni watu wa nani? Qatala Allahu anhum, Mwenyezi Mungu amewalani watu kwa ajili ya wao. Wakafahumul aduwa, na Mwenyezi Mungu amewatosheleza wao na maadui. Wazdadu ta'dhiman lilbaiti lharami, wakazidi kutukuza nini? Kutukuza nini? Alkaaba. Mimi hapa itakuwa nimemaliza kabisa. Waqad waqaa hadha alhadithu, na hakika imetuka hii ni nini? Fi shahri almuharrami, katika nini? Mwezi wa nini? Kabla maulidi nabii, kabla kuzaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi 50 au bi 55 yauma, kwa siku 50 au kwa siku 55. Yani bado mtume kuzaliwa tu, mtume bado siku 50 mtume azaliwe, ndo hii tukio likatuka. Sawa. Wa kana dhalika ayatan min Allah, na ilikuwa hii ni muujiza iliyotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'adhama al-arabu, na wakatukuza Waarabu hadha alhaditha, hili tukio, faarakhu bihi, wakaeka tarehe kwa hilo. Waqalu, na wakasema waqa hadha fi ami lfili, ikatuka hili katika mwaka wa nini? Waulida fulanu fi ami lfil, amezaliwa fulani katika nini? Wawaqa hadha baada ami lfil, na imetuka hili baada ya tukio la nini? Maanake waona tukio hili hata Waarabu walitukuza sana. Hata mtume ukiulizwa mata ulida nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume alizaliwa lini? Utasema ulida mwaka wa nini? Ndovu. Yani ikiwa kuna mwaka imetukia kitu fulani na wewe ukabahatika kufanya kitu hapo, basi watu wanaweka tarehe na ule mwaka.
Sawa, utasikia amul fil. Na hii leo tumeeleza, na haya maneno yote yameelezwa hapa, Al-Lu'lu'ul Maknun fi sirati nabiyil Ma'mun. Tuko pamoja? Hiyo ndo tarehe. Hata leo ukiniambia hii Daru Tauhid ulifungua lini, nitakwambia nilifungua baada ya corona. Hapo sasa itakuwa kila mmoja yuko hadhir. Oh, baada ya corona, kwa sababu sote tulikuwa katika corona, na ikiwa mtu hajazawa wakati wa corona hafai kuwa hapa, kwa sababu bado, si ndio jamaa? Lakini tukio ona, kama mfano mtoto wangu wa kwanza alizaliwa katika wakati wa corona, sasa siwezi kusahau kabisa. Lakini ukimwambia 2022 ndo nimefungua madrasa haelewi kabisa, lakini mwambie mwaka wa corona, si ndio? Yani ikiwa kuna tukio fulani na wewe ukaweka tarehe kwa pale, huwa haisahauliki. Lakini hili limetokea kwa ajili ya kumuhifadhi Mtume, kwa ajili ya kumtukuza nani? Kwa sababu lingevunjwa Alkaaba, Mtume hangelidiriki Alkaaba, lakini limehifadhiwa kwa ajili ya nani jamaa? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wab'ath fihim rasulan, baada ya kujenga tu Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Ismail wakamwambia ya Rabbi, wab'ath fihim rasulan min anfusihim. Angalia dua hiyo, watumilizie hao watu mtume kutokamana na nafsi zao. Lazima hiyo dua ifanye kazi, kwa sababu ni dua ya nabii. Na kweli mtume alitumilizwa akaja akaidirika Alkaaba, na walillahi alhamdu, mpaka leo Alkaaba hiko, na wanaotaka kuvunja Alkaaba watavunjika wao, lakini Alkaaba haivunjiki. Inshallah, ikiwa sehemu yoyote tumekosea, Mungu atusamehe, kwa sababu alkamalu lillah, na sisi twajitahidi kwa kiasi chetu, hatuna ilmu. Inshallah Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Na leo imekuwa ndefu kidogo, tusameheni kwa sababu ya kisa, ndio sio mimi mwenyewe ni mfupi, si mrefu. Kata basi.